Bwana asifiwe sana. Veronica, tusomee kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili na ile sura ya 4 fungu la kwanza mpaka fungu la 7. Wafalme wa Pili sura ya 4 fungu la kwanza mpaka la 7.
Biblia inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii
Inasemaje? Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za manabii
alimlilia Elisha akasema,
alimlilia Elisha akasema,
mtumishi wako mume wangu amekufa,
mtumishi wako mme wangu amekufa,
nawe unajua ya kuwa
nawe unajua ya kuwa
mtumishi wako alikuwa mcha Bwana,
mtumishi wako alikuwa mcha Bwana,
na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu
na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu
wawili kuwa watumwa.
wawili kuwa watumwa.
Elisha akamwambia, nikufanyie nini?
Elisha akamwambiaje? Je, wewe mwanamke nikufanyie nini?
Niambie, una kitu gani nyumbani?
Je, wewe mama una kitu gani nyumbani?
Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani
Akasemaje? Mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani
ila chupa ya mafuta.
ila chupa ya mafuta.
Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote,
Akasemaje? Nenda ukatafute vyombo, ukatake vyombo kwa jirani zako wote, vyombo viwe ni vitupu,
vyombo vitupu, wala usitake vichache.
wala usitake vichache.
Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao,
Kisha ingia ndani ukajifungie mlango wewe pamoja na watoto wako,
ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote,
ukavimiminie mafuta hivyo vyombo ulivyokusanya kwa majirani,
navyo vilivyojaa ukavitenge.
navyo vitakavyojaa viweke pembeni, ukavitenge.
Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe.
Basi akamwacha akajifungia mlango yeye pamoja na watoto wake.
Hao wakamletea vile vyombo,
Hao watoto wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina.
na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo,
Vile vyombo vilipokwisha kujaa,
akamwambia mwanawe, niletee tena chombo.
akamwambia mwanawe, niletee tena chombo.
Akamwambia, hakuna tena chombo.
Akamwambiaje? Hakuna tena chombo.
Mafuta yakakoma.
Mafuta yakakoma.
Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu,
Ndipo huyu mwanamke mjane anaenda kwa mtu wa Mungu, akasemaje?
naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya,
Wewe mama, nenda ukayauze haya mafuta, ukalipe deni yako,
uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako.
nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Makosa matatu yanayofanywa na wanawake. Huyu mama alikuwa ameolewa, tuliyesoma habari zake kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili. Huyu mama alikuwa ameolewa, alikuwa na mume wake na walikuwa na maisha mazuri, kama mama mmoja hapa ambaye ana mume wake, wanaishi na watoto, maisha yanaendelea, wamejenga nyumba, watoto wanasoma, wanakula chakula, mama akitaka kuvaa anavaa nguo anayoipenda. Huyu mama akiwa na mume wake walikuwa na maisha mazuri, hawakuwa na maisha mabaya. Siku moja huyu mwanaume akafa, huyu mwanaume akafa. Nanyi wakina mama mnafahamu ya kwamba wanaume wanakufa mapema sana kuliko wanawake. Wanaume walio wengi wanakufa mapema kuliko wanawake. Na watu tuliokuwa nao kwenye kipindi kilichopita tumejifunza ya kwamba shetani hapendi kuona wanaume wanaishi, anapenda kuona wanaume wanakufa. Kwa hiyo huyu mama mume wake akafa. Mama huyu Mume wake alipokufa maisha yakabadilika. Mume wake alipokufa hali ya maisha ya pale nyumbani yakabadilika. Wakati mume wake akiwa hai, maisha yao yalikuwa ni mazuri, lakini mume alipokufa maisha yakabadilika. Ewe mama, nenda ukaulize maisha ya wajane, ndio utaelewa hili somo vizuri. Katafute wajane, ndio hili somo la leo utalielewa vizuri. Lakini kama hujawahi kuwa mjane, unaweza usielewe. Na hata kuna baadhi ya wakina mama walioko ndani ya ndoa leo wanawacheka na kuwadhihaki wajane, wanawacheka na kuwadhihaki wajane. Wewe mama, usijaribu kumcheka mjane, usijaribu kumdharau mjane, usijaribu kumsema vibaya mjane. Uwe na uhakika na wewe uliyeko kwenye ndoa leo ni mjane unayekuja. Wewe ni mjane ujaye, kwa sababu wanaume wanakufa mapema, wanakufa mapema kuliko wanawake. Hebu sikiliza, mume wake alipokufa, huyu mama akakimbia kwa Elisha. Anaenda kwa Elisha, anamweleza Elisha maneno haya: Elisha, unanifahamu mimi ni mwanamke ambaye mume wangu alikuwa mtumishi wako na alikuwa ni mcha Mungu mume wangu, lakini mume wangu amekufa, na sasa kuna mtu ambaye alikuwa amekopa kwake. Huyo mtu amekuja anataka watoto wangu, anataka watoto wangu, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Huyu mama mume wake akiwa hai, Biblia inatuambia kama watu waliokuwa wamekopa, watu ambao mume wake alikuwa amewakopa, kama walikuwa wanakuja nyumbani kudai, lakini mume alipokufa, huyu mama anajikuta anaingia kwenye maisha ambayo hajazoea. Watu wanakuja na kumwambia, mama, mume wako alikopa, sasa tunataka mali zetu, tunataka ulipe deni letu, la huwezi kulipa deni, tunachukua watoto. Sasa ukisoma hivi utakuja kutambua hivi, kila mkopo huo una masharti yake, kila mkopo una masharti yake. Yawezekana masharti ya mkopo huu ambao alikopa huyu mwanaume ni ya kuweka watoto rehani. Watoto ndio waliwekwa bondi ya kwamba nikimaliza, nisipolipa, chukua watoto. Na wanaume hawataki kuwashirikisha wake zao. Utakapoondoka utamwacha huyu mama kwenye mazingira magumu sana. Huyu mama anajikuta watoto wake ndio wamewekwa rehani. Maisha yanabadilika, hali ya maisha inakuwa sio kama ilivyokuwa. Hali ya huyu mama inakuwa ya tofauti. Hana chochote cha kufanya, hana chochote cha kufanya. Haujanielewa? Siku moja mwende kwenye misiba. Mimi huwa naenda kwenye misiba. Nenda kwenye msiba ambao baba amefariki, baba wa familia amefariki, utaona watu wanalia. Muangalie yule mjane anavyolia. Nenda kwa yule mjane muangalie anavyolia. Wengi mkiona yule mama analia, mnaweza mkadhani ana uchungu sana wa kuachwa na mume wake, lakini yule mama mjane huwa vilio vyake vimebeba mambo mengi sana ndani. Moja ya kitu anachojiuliza, nitaishi maisha gani leo na hawa watoto? Nitaishi maisha gani na hawa watoto? Maisha yangu yatakuwaje? Na ukitaka kujua huyo mama ana maisha gani, baada ya maziko watu wote wameondoka, nenda tena ukamwangalia yule mama, unaweza ukamfanyia maombi special. Anakuwa na huzuni, anakuwa na maswali mengi moyoni mwake, na wengine hata hawapati usingizi kwa muda mrefu sana.
Tafuteni watu waliofiwa na waume zao. Wengine hadi wanapata magonjwa ambayo hawakuwa nayo hapo zamani, kwa sababu wanawaza maisha yatakuwaje, ameniachia watoto, sijui hata hizo hela alikuwa anazipataje za kulipa ada za watoto, ameniachia kodi ya nyumba, sijui hiyo kodi ya nyumba alikuwa anaipataje. Na sasa mbaya zaidi ni wale wakina mama wanaoishi na wanaume wa siri, wasiotaka kuwashirikisha mambo. Na kuna wanaume wa namna hivi wako wengi kabisa. Hata mke wake akimuuliza, baba, hivi unafanyaga kazi gani? Ah, wewe bwana, angalia mboga imekuja na chakula kipo, hayo mengine wewe hayakuhusu. Wako wanaume wa hivi, hamshirikishi mke wake, hamshirikishi mke wake. Na huyu baba japokuwa alikuwa mcha Mungu, lakini alikuwa na mapungufu. Si kila mcha Mungu amekamilika. Na ngoja nikwambie, wanaume wengi wenye matatizo ni wanaume wa kanisani. Wanaume wengi wenye matatizo ni hawa wanaume wa kanisani. Wanaume wengi wanaonyanyasa wake zao ni wanaume wa kanisani. Yaani ukimwona kanisani vile alivyo utasema huyu anaenda mbinguni kesho. Lakini mke wake ndiye anajua Magoti nina kimeo chenye PhD. Hakuna mtu hapo. Sikiliza, wakati mwingine wapagani wanajua kulea wake zao kuliko hata Wakristo. Wakati mwingine wapagani, wale watu ambao hata hawamwamini Yesu kuliko hao wa kanisani. Ni wanaume wachache wa kanisani wanaojua thamani ya wake zao. Wanaume wengi wa kanisani wanawaona wake zao kama lesoni, hapo kila robo lazima awe nayo. Anajua kila robo nitakuwa nayo, kwa hiyo sina shida. Sasa sikilizeni wakina mama, huyu baba alipokufa, kumbe alikuwa na madeni. Sasa wadeni wanakuja kudai madeni yao, na huyu mama hana chochote cha kufanya. Na ukianza kumchunguza huyu mama, ukianza kusoma kwa kumtafakari huyu mama, yawezekana alikuwa ni wale wanaitwa kina mama wa nyumbani. Alikuwa ni yule mama wa nyumbani, analetewa tu, analetewa, anakula, anavaa. Na unajua kuna wakina mama wanaitwa kina mama wa nyumbani kweli kabisa, wakina mama wa nyumbani, na hata waume zao wamekubali wake zao wao wakina mama wa nyumbani kabisa. Na huyu baba hajawahi kufikiri ya kwamba iko siku mke wangu hatakuwa mama wa nyumbani. Na mimi nawauliza wanaume mnaonisikiliza, je, umemwandaje mke wako kubeba majukumu yako? Nataka niongee na wanaume kidogo. Je, umemwandaje mke wako kubeba majukumu yako? Kuna wanaume wana wivu wa ajabu kabisa. Kama Magoti, mke wangu bwana akifanya biashara huyu watanichukulia watu. Ukiwa na udhaifu utakuwa na uoga, lakini kama huna udhaifu huwezi kuwa na uoga. Kama unajua nafasi yako kwa mke wako na mke wako anajua nafasi yake kwako, hakuna sababu ya kuwa na uoga, unless kama kuna mmoja kati yenu hajaelewa nafasi yake. Lakini wewe baba, naomba tu nikueleze, iko siku huyu mama atabeba majukumu ulionayo leo. Nami nakuuliza swali, wewe mwanaume, umemwandaje mke wako kubeba majukumu yako? Umemwandaje mke wako kubeba majukumu yako? Mwende kwa wajane muone wanavyoishi, ndio utaelewa vizuri. Sasa Elisha akamuuliza yule mama, unataka nikusaidie nini? Yule mama hakumjibu hilo swali. Unataka nikusaidie nini? Kasome Biblia yako. Yule mama hakumjibu Elisha hilo swali. Kwa nini hakumjibu? Yule mama hakuwa na fikra yoyote ndani ya akili zake.
Fikra zake zilikuwa zinategemea mume wake, maisha yake yalikuwa yanategemea mume wake. Ndio maana Elisha anamwambia mama, sawa, watu wamekuja kukudai, unataka nikusaidie nini? Yule mama alinyamaza, hana chochote, hana wazo lolote. Unajua kuna wakina mama wako hapa hawana wazo lolote, yupo yupo tu. Unajua kuna wakina mama wako wapo, hana wazo lolote, hana fikra yoyote. Yeye anajua nina mume ananiletea, yeye anajua nina mume anayeleta. Na nyie vijana, kuweni makini mnapotafuta wake wa kuoa. Sio kila mwanamke mrembo anastahili kuwa mke wako. Pima kichwani, pima kichwa, angalia huyu msichana ana akili au ana karai kichwani. Kweli kabisa, kuna wanawake ni sufuria, hana kitu kabisa, yaani ni sufuria kabisa, sufuria. Yep. Nataka kuongea Kichita tena. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ndipo Elisha akajiongeza, akamuuliza mama, una nini ndani? Kwa sababu alipomuuliza unataka nikusaidie nini, hakuwa na kitu. Na mimi nataka niwaambie, kuna wanawake hapa, ukimuita unamwambia nakupa milioni 1, utaifanyia nini? Nataka nikwambie, kama atajiongeza atakwambia, yani ukinipa milioni nitaenda soko kuu, nitanunua makaroti haya na nyanya na kapeti na mapazia na vitenge vya wax, ili Jumamosi wakiniona nimevaa waone nimependeza, wakija kwangu waone kapeti. Hebu nikuulize wewe mama, ukipata milioni 10 sasa hivi utafanyia nini? Magoti, unaongea milioni 10 yote hiyo? Hivi wewe mama, nataka niongee na wewe. Na wewe mwanaume, uliwahi kumuuliza mke wako hayo maswali? Hivi mke wangu, siku nikifa hawa watoto watasomaje? Hivi uliwahi kumuuliza mke wako hayo maswali? Hivi mke wangu, siku nikifa biashara yetu hii itaendaje? Utaifanyaje? Wanaume wengi hawana hayo maswali ya kuwauliza wake zao, hawana hayo maswali hata kidogo. Na kuna wakina mama wameridhika, wameridhika kabisa, wanaishi kwa kusubiri mwanaume aniletee. Anakaa kabisa, anasema nasubiri mwanaume aniletee. Hebu sikiliza vizuri, mtoto wa Mungu. Mithali 31, Mithali 31 ile fungu la 10. Mithali 31 na ile fungu la 10. Veronica, tusomee.
Anasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Anasemaje? Mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Maana kima chake
Maana kima chake
chapita kima cha marijani.
chapita kima cha marijani. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Naomba niulize wanaume, enyi wanaume mliooa, mke wako ni mwema au sio mwema? Magoti, kama angekuwa sio mwema ningemuoaje sasa? Wakwangu mimi ni mwema. Hebu tuende taratibu. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Leo nilikuwa namsikia mhubiri mmoja anahubiri, anasema hivi, kabla mke wako ajawa mke alikuwa mwanamke. Kabla mke wako ajawa mke alianza kuwa mwanamke. Alipokuwa mwanamke akawa mke. Na sio kila mwanamke ni mke.
Ila kila mke ni mwanamke. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sio kila mwanamke ni mke, bali kila mke ni mwanamke. Na nyie vijana mnisikilize, si kila mwanamke anafaa kuwa mke. Biblia inatuuliza swali, mke mwema nani awezaye kumuona? Anapoongea hili swali, anataka kuonyesha ya kwamba wanawake wema ni wachache sana duniani. Wanawake wema ni wachache sana duniani. Wanawake wengi sio wema. Na hili fungu nimejaribu kulisoma kwa Kiingereza. Anaposema mke mwema, anapoongelea mke mwema ni mwanamke, is a woman with all forms of excellence. Excellence. Sasa forms of excellence Kiswahili chake ni nini? Forms of excellence. Yaani ni mwanamke mwenye viwango vya juu vya mafanikio. Sio kama nimetafasiri vizuri. Sasa wanawake wa hivyo sio wengi. Wanawake wa hivyo sio wengi. Na kwa nini hawawi wengi? Moja ya sababu ni hii: wanawake wengi hawajitambui. Mwanamke usipoweza kujitambua, huwezi kuwa mke mwema. Hamjanielewa? Apataye mke apata kitu chema. Kila mwanamke ana wema ndani yake, lakini sio kila mke ana wema ndani yake. Hujanielewa? Hujanielewa. Kuna vitu vinavyomfanya mwanamke awe mwema. Kuna vitu vinavyomfanya mwanamke awe mwema, na hivi vitu mwanamke usipovitumia utakuwa ni mwanamke ambaye sio mwema. Hawayafanyi, japokuwa Mungu amewawekea ndani. Hujanielewa? Mwanamke alipokuwa anaumbwa, kuna vitu ambavyo Mungu aliweka ndani yake vimfanye awe mke mwema. Hujanielewa? Kuna vitu ambavyo Mungu aliweka ndani ya mwanamke vya kumfanya awe mwema, na sasa wanawake walio wengi hawavitumii. Sikiliza, wale mnaendesha magari mnaweza mkanielewa. Wale mnaotumia magari, kuna gari zina gia ambayo inasaidia kupita kwenye matope. Mtumiaji wa gari anaweza akaendesha hiyo gari na asitumie hiyo gia kama hajawahi kukutana hiyo changamoto. Hata hujanielewa. Ni gari yenye gia kwa ajili ya kupita kwenye matope, lakini kama hakuna matope unaweza usiitumie. Hujanielewa? Kuna wanawake ambao Mungu ameweka vitu ndani yao, lakini ni wengi wanavyo hivyo vitu, lakini hawawezi kuvitumia. Sasa mwanamke mwema anavitumia vitu hivyo. Ni vipi? Jambo la kwanza au kosa la kwanza la mwanamke ambalo hawezi kuitumia, yaani ambalo analifanya na linamtoa katika kuwa mke mwema. Kosa la kwanza, kutokujua. Mwanamke kutokujua ya kwamba ndani yako kuna nguvu ya kutengeneza kipato. Kutokujua ya kwamba ndani yako kuna nguvu ya kutengeneza kipato. Kutokujua. Veronica, Mithali 10, Mithali 31 fungu la 10. Mithali 31 fungu la 10.
Anasema, mke mwema ni nani Awezaye kumwona?
Anasema mke mwema Ni nani awezaye kumuona?
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Maana kima chake, Sikiliza sasa, kwa huyo mke mwema ndani yake kuna nguvu ya kutengeneza kipato. Veronica, tusomee fungu la 11.
Moyo wa mumewe
Moyo wa mume wake humwamini,
humwamini, wala hatakosa kupata mapato.
wala hatakosa kupata mapato. Mke mwema ni yule mwenye uwezo wa kuzalisha. Mke mwema ni yule mwenye uwezo wa kutengeneza kipato. Kuna wamama wameondoa hiyo kitu ndani yao, wanasubiri waume zao wawaletee. Wapo tu wengi, amekaa tena, wengine mpaka anakwambia Magoti, mimi ni mama wa nyumbani, na anajivunia kuwa mama wa nyumbani. Maana yake umetengenezewa gia lakini hauitumii. Umetengenezewa uwezo wa kutengeneza kipato lakini haufanyi. Okay, unaweza usitengeneze kipato we mwenyewe, lakini sikiliza, Biblia inasemaje? Fungu la 11, Veronica, hiyo hiyo Mithali 31 fungu la 11 anasemaje?
Anasema moyo wa mumewe humwamini,
Sikiliza, moyo,
wala hatakosa kupata mapato.
hebu sikiliza, moyo wa mume wako unakuamini. Moja ya mahali ambapo mume anaamini ni na mke anayejua kutengeneza kipato. Hujanielewa? Kama ukikaa kama golikipa, hata mume wako hakuamini tena. Na kuna wanawake ambao waume zao hawaamini, ndio maana wameshindwa kupewa hata mtaji wa biashara. Ndio maana wameshindwa kupewa hata mtaji wa biashara. Lakini mwanamke mwema, moyo wa mume wake unamwamini. Sasa mume wako atakuaminije? Ataangalia unamshaurije. Wewe unamshaurije mume wako juu ya mambo ya kiuchumi? Wewe unamshaurije mume wako kwenye mambo ya kiuchumi? Hebu sikia, kuna wanawake akishasikia mume wake amepata hela ndio anaanza, baba, nilikwambia nataka simu ya tachi. Baba, nilikwambia nataka kitenge. Baba, nilikwambia nataka viatu vya kuchomoka. Baba, nilikwambia uniwekee wigi. Sasa wewe unadhani kuna mwanaume wa kukuamini mwanamke wa namna hiyo? Yaani wewe ukiona hela ya mume wako ndio mahitaji yako yanafunguka. Ukiona sasa leo anazo, simu zinaanza kuongezeka. Alafu siku akiwa hana hela unakunja uso kama gari la limao. Wewe sio mke mwema. Mwanamke mwema ni yule ambaye kipato kwake ndio ajenda ya kwanza. Anapoona mshahara wa mume wake anafikiria namna ya kuongeza, sio namna ya kuondoa. Na nyie vijana kuweni makini. Unapokuwa na msichana na unataka kumuoa, msichana unataka kumuoa, mnatoka hapa Kirumba mnaenda Buswelu, mkifika tu hapo hapo kliniki hapo au Nata, anakwambia baby, naomba mahindi ya kuchoma. Unanunua mahindi ya kuchoma. Mkifika Mabatini, baby, ukwaju wa juisi, unanunua ukwaju. Mkifika Muzura kwenye mataa, baby, naona miwa. Ukikutana na msichana wa namna hiyo, yaani yeye tumbo lake kama dustbin, chochote anataka kujaza, hana nidhamu ya pesa yako, hiyo ni ishara ya kwamba huyo sio mke mwema. Sikiliza, mwanamke.
Mwema ni yule ambaye anaweza kutengeneza kipato, anaweza kutengeneza mawazo ya kuzalisha kwa mume wake ili mume wake aweze kumwamini. Na hakuna kitu kinaumiza wanawake kama kuwa na mwanaume asiyekuamini. Na unajua kwa nini mume wako hakuamini? Kwa sababu haujakaa katika mkao wa kuaminiwa. Kama wewe mwenyewe hujiamini, unataka nani akuamini? Hujanielewa? Hata Mungu ili akubariki, ili akuamini, akupe unachokitaka, lazima umwamini kwanza. Wewe hutaki kumwamini Mungu na unataka Mungu akuamini wewe. Tengeneza mazingira ya kuaminiwa. Na wanawake wengi hawanaga mawazo ya vipato. Sasa wewe mwanamke, ninakutangazia habari ambayo sio nzuri. Siku huyo baba akiondoka duniani, utaishi maisha yasiyokuwa ya kwako. Kuna wanawake leo mnapendeza kwa sababu ya waume zenu. Kuna wanawake leo mnaendesha magari kwa sababu ya waume zenu. Kuna wanawake leo mnalala kitanda cha 6 kwa 6 kwa sababu ya mume wako. Umekaa tu hapo, huna wazo la kufikiria. Siku huyo baba akiondoka, utakuwa kama mwanamke huyu wa kitabu cha Wafalme wa Pili, hana chochote cha kufanya. Jambo la pili au kosa la pili la wanawake, wanawake wengi wameumbiwa uwezo wa kufanya biashara lakini hawafanyi. Wameumbiwa uwezo wa kufanya biashara lakini hawafanyi. Veronica, tusome Mithali 31 fungu la 10. Mithali 31 fungu la 10.
Anasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Anasema, mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Maana kima chake. Fungu la 13 na la 14.
Hutafuta sufu na kitani,
Huyu mwanamke mwema hutafuta sufu na kitani,
hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
Afanana na merikebu za biashara,
Huyu mama anafanana na merikebu za biashara,
huleta chakula chake kutoka mbali.
huleta chakula chake kutoka mbali. Fungu la 18.
Huona kama bidhaa yake ina faida,
Huyu mwanamke anaona bidhaa yake kama ina faida,
taa yake haizimiki usiku.
taa yake haizimiki usiku. Veronica, tusomee fungu la 24.
Hufanya nguo za kitani na kuziuza,
Huyu mama anafanya nguo za kitani na kuziuza.
huwapa wafanyabiashara mishipi.
Huyu mwanamke huwapa wafanyabiashara mishipi. Naomba nikuulize wewe mwanamke, unafanya nini hapa mjini? Wewe mama unafanya nini hapa mjini? Nyie ndio mnakula hewa ya tauni. Ndio maana siku hizi Mwanza kuna joto. Kuna watu wapo tu. Wapo tu. Ili anaitwa mama wa nyumbani. Mungu ameweka vitu ndani yako. Moja ya vitu hivyo ni vya kufanya biashara, ni vya kufanya kazi. Kuna wanawake hawafanyi kazi. Hautajua anachokufundisha mume wako akiwa hai, hautakijua sasa hivi. Maadamu yupo mleta chakula, maadamu yupo anayelipa ada za watoto, maadamu yupo anayelipa kodi ya nyumba, hata uelewe Magoti anaongea kitu gani. Siku huyo mtu atakapoondoka, uone ndugu wa mume wako anapokuja kukufukuza ndani ya nyumba, ndio utaanza kulia na kusaga meno. Usione hawa ndugu wa mume wako wanavyokuchekea leo, wanakuchekea kwa sababu mume wako bado yuko hai. Siku mume wako akifa, ndio utaona ndugu wa mume watakavyokupelekesha. Unless uolewe na ukoo ambao unamjua Mungu. Kama umeolewa kwenye ukoo huo na mume wako ndio kila kitu cha ukoo, mume wako ndio kila kitu cha ukoo, Ndio analisha ndugu zake. Siku huyo baba akifa, ndio utakumbuka kuwa mke mwema. Sasa hivi upo tu, na kuna wanawake wapo tu, na hata kuna wengine naonaga hivi wanawadharau wakina mama wenzao kwa sababu ana mume wake. Mwanamke changamka, mwanamke changamka, usikae tu. Wewe unayekaa kaa huna chochote cha kufanya, hujawa mke mwema. Na nyie vijana mnapotaka kuoa, angalia unaoa mwanamke wa namna gani. Usiangalie tu urembo wa msichana ukasema huyu ndiye nataka. Sio kila kinachong'aa ni dhahabu, mpendwa. Mengine ni makarai. Nataka niongee na wakina mama kidogo. Hivi nyie wakina mama hapa mjini unafanya nini? Unashughulika na nini? Unasuka nini? Unafinyanga nini? Unafuga nini? Unalima nini? Kuna wamama wapo tu. Kuna mmoja aliwahi kutuwachekesha tukiwa na mke wangu, akasema mwenzangu, mimi ngoja tu nizae tu watoto wa kike watakuja kuolewa na matajiri, watanitoa kimasomaso. Yaani yule mama yeye anadhani akizaa watoto wa kike watakuja kuolewa na matajiri, hao matajiri ndio wamjengee nyumba. Wako wanawake wa hivyo, wako wanawake wa hivyo. Unamshauri nini mme wako? Unamwelekeza mme wako vitu gani? Unawaza nini wewe mwanamke? Makosa ya wanawake. Kuna wanawake wako ndio siku mme akifa hajui pa kuanzia, hajui pa kuamkia, unakuta yuko tu hapo. Na mbaya zaidi, kuna mwanamke ananisikiliza hapa, ameolewa na mwanaume hata hajui kwenye akaunti mume wake ana shilingi ngapi. Kuna mwanamke ananisikiliza hapa, hata hajui mume wake analetaga hela kuzitoa wapi. Na huyo mama amekaa hajawahi hata kuomba ruhusa kwa mume wake ili aondoke naye pia aangaze. Na tena wanawake wengi wa Kisabato ni wavivu sana. Ni wanawake wachache wa Kisabato wanaojituma katika kazi, na hata wakipewa kazi walio wengi hawezi kuzifanya kwa uaminifu. Lakini hiyo sio tu kwa Wasabato, kwa wanawake, hata vijana wa Kisabato. Yaani imefika mahali hata wafanyabiashara wa kanisani wanaogopa kuajiri vijana wa Kisabato. Unajua moja ya sababu ni hii, mnawaza kwenda mbinguni, mnasahau bado tuko duniani. Unajua, ngoja niwaambie Wasabato wenzangu, ngoja niwaambie wakina mama na wasichana, lazima tuamke, tuangaze, lazima tuwe wafanyakazi. Wasabato tuache uvivu, tufanye kazi. Na nyie vijana, ukipewa kazi kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu. Mabinti, mkipewa stationery ya mtu kuwa mwaminifu. Kama unafanya kazi kwenye nyumba ya mtu kuwa mwaminifu. Unajua shida ya sisi wa kanisani, tunadhani ya kwamba kanisani hapa tunaweza tukavuruga vuruga. Ndio maana hata mtu wa kanisani ukimwazima gari yako analifunya funya, analipitisha kwenye matope, kwenye maudongo, kwenye mawe. Umekachukua kabinti labda kakae dukani, kwanza kanachelewa kuliko hata bosi, kanaondoka mapema kuliko bosi. Kakikaa hapo, mteja akija kanavuta mdomo kama kamemeza pilipili kichaa, hata kuchangamkia mteja hakawezi. Alafu bado kanaambia Magoti, niombee nipate mwanaume mwema. Mwanaume mwema, Mwanaume mwema anaoa mwanamke mwema. Fanyeni kazi. Mabinti, fanyeni kazi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Vijana tufanye kazi. Unajua chifu, mimi nafanya kazi. Japokuwa nahubiri Injili, lakini nafanya kazi. Kwa sababu nimesoma kwenye Biblia, asiyefanya kazi na asile. Kuna vijana mnashinda kanisani asubuhi mpaka jioni. Fanyeni kazi. Na mimi nishawaambia watu, nikiwa kazini sitaki magoti niombee. Njoo Jumatano au Jumamosi nikuombee. Siku zingine nasaka hela. And I'm very serious with hela. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ninazisaka. Unajua nasaka hela wapendwa. Unajua nasaka hela wapendwa. Wanawake, ili uwe mke mwema lazima uwe na bidhaa inayokutengenezea faida. Jaribu kufikiria kitu cha kukutengenezea faida. Mabinti, siku hizi kuna mitandao, fanya biashara hata ya kwenye mitandao. Weka bidhaa kwenye mtandao. Wamama, fanyeni kazi hata ya kuuza dagaa. Usikae tu unapitisha fomu ya kuchangiwa. Siku hizi kidogo imepungua. Zamani kwa naona watu wanapita hadi kwenye maofisi ya watu na fomu za kuchangiwa. Usifanye hiyo biashara. Fanya kazi, Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Uza matembele, uza miogo, uza karanga, uza miwa. Mungu amekuwekea ndani yako uwezo wa kufanya kazi. Wamama, tufanye kazi, tulete bati, kwa sababu bati la wakina mama. Sio umetangaziwa bati unaenda kuomba kwa mume wako, mume wangu naomba hela ya bati. Fanya kazi. Siku nyingine nenda kwenye ofisi ya Masika na beseni lako la miogo, mwambie mzee, ukinunua miogo unapata hela ya kununua bati la kanisa. Hiyo miogo atanunua. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu, jambo la tatu, mwanamke umetengenezewa uwezo wa kuweka akiba, lakini wanawake wengi hawafanyi. Mwanamke umetengenezewa uwezo wa kutengeneza akiba, lakini wanawake wengi hawawezi. Mimi nataka nikwambie Pastor Masika, hata nikiuliza hapa ni wanawake wangapi wana akaunti benki, naweza nikapata mikono ya watu wachache sana. Naweza nikapata mikono ya wanawake wachache sana. Veronica, tusomee Mithali 31. Mithali 31 fungu la 10.
Anasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Anasemaje? Mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Maana kima chake chapita kima cha marijani. Angalia sifa za huyu mke mwema, fungu la 25.
Hufumbua kinywa chake kwa hekima. 25.
25.
Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake,
Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake,
anaucheka wakati ujao.
anaucheka wakati ujao. Huyu mwanamke, nguvu na hadhi, nguvu na heshima ndiyo mavazi yake. Alafu wakati ujao anaucheka, wakati ujao anaucheka, hahuzuniki. Wakati wa mbeleni huyu mwanamke hahuzuniki. Wakati unaokuja mbele huyu mama atakuwa na furaha. Yeye nguvu Ukimwona amependeza nadhani anafanya kazi benki, kumbe yuko tu nyumbani, ameng'aa, ameweka mpaka ua kichwani, amemechisha kuanzia mkanda wa sketi mpaka mkanda wa saa, ameng'aa, lakini jobless. Anamtegemea mume wake. Wakati huu anamtegemea mume wake, lakini wakati ujao anaanza kulia. Tunaposema wakati ujao ni nini? Veronica, tusomee Timotheo wa kwanza. Tuangalie huyu mama kwa nini anacheka wakati ujao. Tuangalie huyu mama kwa nini anacheka wakati ujao. Veronica, tusomee Timotheo wa kwanza sura ya 6 fungu la 17 mpaka fungu la 19. Timotheo wa kwanza sura ya 6 fungu la 17 mpaka fungu la 19.
Anasema, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa
Anasemaje? Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa
uwaagize wasijivune
uwaagize wasijivune,
wala wasiutumainie utajiri usio yakini,
wala wasiutumainie utajiri usio yakini,
bali wamtumaini Mungu
bali wamtumaini Mungu
atupaye vitu vyote kwa wingi
atupaye vitu vyote kwa wingi,
ili tuvitumie kwa furaha.
ili tuvitumie kwa furaha.
Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema,
Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema,
wawe tayari kutoa mali zao,
wawe tayari kutoa mali zao,
washirikiane na wengine kwa moyo,
washirikiane na wengine kwa moyo,
huku wakijiwekea akiba
huku wakijiwekea akiba,
iwe msingi mzuri kwa wakati ujao,
wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao,
ili wapate uzima ulio kweli kweli.
ili wapate uzima ulio kweli kweli. Nachokitafuta hapa, wakijiwekea akiba ili uwe msingi mzuri kwa wakati ujao. Mke mwema ni yule ambaye anatumia nguvu zake na hadhi yake kuwa mavazi yake, huku akiucheka wakati ujao. Kwa nini wakati ujao anaucheka? Kwa sababu wakati ujao unapomfikia anakuwa na akiba iliyotengenezwa na nguvu na hadhi yake. Hujanielewa? Wakati ujao unapomfikia huyu mwanamke anafurahi kwa sababu atakuwa na akiba. Wakati ujao ni siku za mbeleni. Nami nakuuliza wewe mama, siku mume wako akifa, una akiba gani ya kukupa furaha? Una akiba gani ya kukupa furaha? Una kitu gani ambacho umeweka kama sehemu ya furaha yako wakati ujao? Una kitu gani kitakachowasaidia watoto wako wakati ujao? Mke mwema ni yule anayecheka wakati ujao, sio anaolia wakati ujao. Wakati ujao ni upi? Ni mambo yako ya mbeleni, siku mume wako atakapoondoka duniani ukiwa peke yako, wakati wa mbeleni. Je, una kitu cha kukupa furaha au utabaki kulia peke yako? Uliwahi kukaa kuwaza juu ya akiba? Mungu amekutengenezea mwanamke uwezo wa kutengeneza akiba. Wanaume wengi hawajui mambo ya akiba, ila wanawake wengi wana uwezo wa kutengeneza akiba. Nami nakuuliza wewe mama, ninapomaliza sasa, je, wakati ujao utacheka au utahuzunika? Wakati ujao utakuwa na furaha au utakuwa na huzuni? Wakati ambapo uliyekuwa unamtegemea hayupo tena. Wakati ujao mabadiliko ya kiuchumi yanapotokea, je, una akiba gani ya kukufanya kusonga mbele? Na swala la kutengeneza akiba sio tu la wakina mama, ni swala la kiroho. Watu wote tunapaswa kuwa ni watu wa kutengeneza akiba. Tumekuwa ombaomba kwa sababu hatuna akiba.
Watu wa kupelekeshwa pelekeshwa kwa sababu hatuna akiba. Kuna wanaume wanakulaga vyote. Kuna mama ukimpa hela anatumia yote. Mungu anatuambia twende kwa chungu tujifunze kutoka kwake. Yeye anajua kukusanya wakati fulani, anajua kutunza wakati mwingine. Wakristo lazima tuwaze kuwa na akiba. Ndio maana kuna watu wakifiwa, kama zamani alikuwa anatembea na miguu iko hivi, sasa hivi anatembea miguu iko hivi. Yaani akifiwa anazeeka kwa sababu hana kitu cha kumfurahisha, hana kitu cha kumfurahisha. Nami nakuuliza swali, je, akiba ulionayo sasa hivi inaweza kukusogeza kwa muda gani? Ikitokea mume wako amefukuzwa kazi, je, akiba uliotunza inaweza kukusogeza kwa muda gani? Ikitokea umepata stroke, umeparalyze, huwezi kutembea na kufanya kazi, je, una akiba yoyote ya kukuongoza mpaka utakapokufa? Unajua mzee Masika, sasa hivi watu tumetunza magunia ya mkaa, sio magunia ya chakula nyumbani. Unaweza ukashangaa mtu ana viroba vya mkaa ndani, lakini hana kiroba cha chakula ndani. Kuna wamama wametunza viatu vingi ndani, lakini hawajatunza chakula ndani. Unajua kuna nyumba mpaka chakula kinaisha chote, mpaka mtu anakwambia Magoti, sina chakula, lakini ndani ukiingia viatu vimejaa kabati, manguo hayo, ana nguo ya kuvaa Jumamosi asubuhi na Jumamosi mchana. Nataka niongee na watu hapa. Usipojua kufikiri ninachokifikiria, utapata tabu mbele ya safari yako. Huyu mama alipofiwa na mume wake hana cha kufanya, anaenda kwa Elisha na kumwambia Elisha, sina chochote cha kufanya, nisaidie. Mume wangu aliacha madeni. Nataka niongee na wakina mama. Wamama, kuweni makini. Lazima ujifunze kutengeneza akiba. Lazima Wakristo tujifunze kuwa na akiba, na usiwe na akiba ya kitu kimoja. Jifunze kuwa na akiba ya vitu mbalimbali. Jifunze kuwa na akiba ya vitu mbalimbali. Na Mungu amewapa mama uwezo huo. La ufanye biashara, mshauri mume wako. Muwe akiba sio kwa sasa, lakini cha ajabu kuna watu, kuna mama ameajiriwa, mshahara ukija anakulaga wote, anajua ni manne, anakulaga mshahara wote wote wote, yaani mshahara unapita tu kwenye akaunti, anaunyonya wote, anapeleka kwenye vyama vya kukopeshana, aenda kununua manguo, anunua viatu, alafu anapotezea. Siku hiyo mume akifa, siku hiyo mwanaume akifa, ndio utakumbuka nachokueleza. Kama hauna akiba, huwezi kuwa na vicheko siku za mbeleni. Vijana, tengenezeni akiba, tengenezeni akiba. Wazazi, wafundisheni watoto wenu namna ya kutengeneza akiba. Mimi nitawaambia wazazi, kuna wazazi mko hapa, watoto wenu ni watu wazima sasa, labda anasoma sekondari, labda yuko chuoni. Naomba niwaulize wazazi, hivi wazazi, mnapokuwa mnawapatia watoto wenu hela za matumizi shuleni, labda siku amefunga shule, siku anarudi shuleni, unampa hela ya matumizi, ni wazazi wangapi huwa wanauliza watoto, kwa ile pesa niliyokupa umetunza shilingi ngapi? Ni wazazi wangapi huwa wanauliza watoto wao, nipe mchanganuo wa matumizi ya pesa yako? Wazazi wengi hawafanyi hivyo. Kama huwezi kumfundisha mtoto wako financial management, uwe na hakika unatengeneza bomu la siku za usoni. Wazazi lazima mjue kuwafundisha watoto.
Namna ya kuwa na nidhamu ya kifedha. Lazima wazazi wafundishe watoto namna ya kutunza na kuweka akiba. Unaweza usijue faida ya akiba sasa hivi, ila mbele ya safari utaijua. Tafuteni watu waliofukuzwa kazi na hawana akiba. Tafuteni watu walioondolewa kazini na hawakuwa na akiba. Angalia maisha yao, angalia maisha yao, angalia maisha yake wakati ameajiriwa, angalia maisha yake baada ya kuajiriwa. Tafuteni wastaafu, watu waliostaafu na hawakuwa na akiba. Ona wanavyozeeka, ona wanavyochoka. Wamama, msifanye makosa, tengenezeni akiba, tengenezeni akiba, msio wavivu, kwa sababu mtu mvivu hawezi kuwa na akiba. Mtu mvivu hawezi kuwa na akiba. Kuna vijana ni wavivu kabisa, na Biblia iko wazi. Veronica, tusome Mithali 6 alafu kisha tuombe. Mithali 6 fungu la 6 mpaka la 11. Mithali 6 fungu la 6 mpaka la 11.
Anasema, ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake, ukapate hekima.
Anasema, ewe mvivu mwende chungu, tafakari njia za chungu ukapata hekima.
Kwa maana yeye hana akida,
Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini
wala msimamizi, wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua,
hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua,
hukusanya chakula chake wakati wa mavuno.
hukusanya chakula chake wakati wa mavuno.
Ewe mvivu, utalala hata lini?
Ewe mvivu, utalala hata lini?
Utaondoka lini katika usingizi wako?
Utaondoka lini katika usingizi wako?
Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi.
Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo. Hebu sikia, umaskini unajengwa na vitu viwili. Umaskini, mimi sio mwanauchumi, lakini siku hizi najitahidi kusoma. Umaskini unajengwa na vitu viwili. Jambo la kwanza, uvivu wa kutotafuta kipato. Uvivu wa kutotafuta kipato. Jambo la pili, uvivu wa kutoweka akiba. Yaani kama hujui kufanya kazi utakuwa maskini. Kama hujui kuweka akiba utakuwa maskini. Na Pastor Masika, kuna watu ni wavivu. Mimi huwa nashangaa, mimi natembea kwenye nyumba za watu sana. Unaweza ukaingia kwenye nyumba ya mtu, mtu akamwambia Magoti, ombea kijana wangu apate kazi, amemaliza chuo kikuu, leo ni mwaka wa pili, yuko tu hapa nyumbani. Kweli wewe kijana unajua concept ya time management? Miaka miwili uko nyumbani eti unatafuta ajira miaka miwili. Nani aliyekuambia umesoma ili uajiriwe? Ni uvivu, na ni uvivu wa kufikiri. Na wazazi mmekubali kukaa na wavivu nyumbani. Ni watu wangapi ambao hawajasoma na wanafanya kazi? Ni watu wangapi ambao umewazidi elimu na wana maisha mazuri? Wewe uko nyumbani umekaa unasema nasubiria ajira. Ni uvivu, uvivu wa kufikiria, uvivu wa kuwaza. Na wazazi mmekubali kukaa na vijana wavivu nyumbani. Maandiko yanasema ewe mvivu, mwendee chungu, kajifunze kutoka kwake. Angalieni chungu ni siafu, hana akida wala wakuu, lakini ana akiba. Kijana yuko nyumbani kwao hana kazi, huyo kijana ni mvivu. Nataka niwaambie vijana, Kuna vijana hapa Mwanza wameishia darasa la 7C, ni heri hata angeishia la 7A. Ameishia la 7C, lakini anamiliki duka la jumla, anafanya biashara. Wewe mpaka una form 4 eti uko nyumbani, wewe una degree eti uko nyumbani. Ewe mvivu, ondoka katika usingizi. Wamama, kuna wamama hata English hawajui, lakini wanafanya biashara ya kuuza yebo yebo hapa mjini. Wewe umekaa tu uvivu, na hakuna kitu kibaya kama kuwa mvivu. Jumamosi unavizia tu wazee hapo kuanza kugongea gongea. Ah, sasa mzee Masiko unanionaje? Unajua nimekuja kanisani hapa hata nauli sina. I say brother, usijaribu kunifuata mimi. Nitakupa ndoo kamwage zege upate hela. Kwa hiyo ninachotaka kujenga kwa Wakristo wenzangu ni hiki. Mungu anawataka wanawake wawe na furaha siku zao zijazo. Mungu anataka wanawake mfurahie maisha. Mungu anataka sisi Wakristo tuwe na furaha. Mungu anabariki kazi za mikono yetu. Tuamke katika usingizi, tufanye kazi. Na nataka niwaambie vijana wa kanisani, usichague kazi. Kazi yoyote isiyovunja sheria za nchi wala isiyovunja sheria za Mungu, fanya. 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 Shida vijana wa kanisani ni mabisho. Shida vijana wa kanisani ni mabradhameni. Shida vijana wengi wa kanisani ni masharobaro. Wanataka kupendeza lakini hawataki kazi. Hawataki kazi. Okay. Na hata Masika ukijaribu kumpa kazi atakuharibia. Hawana ile spirit ya kazi. Alafu wanataka matokeo makubwa. Hapana. Enyi vijana, mtu yeyote aliyefanikiwa na historia ya maumivu. Anzia hapo ulipo uende unapopataka. Fanya kazi kwa bidii, mche Mungu na mpe nafasi ya kwanza. Wakristo wakina mama, tufanye kazi. Tufanye kazi kwa bidii. Tufanye kazi kwa bidii. Tuwe waaminifu na tumpe Mungu nafasi ya kwanza. Tumpe Mungu nafasi ya kwanza. Sio wavivu. Hakuna kitu kinaniumiza mimi kuona Wakristo wanakuwa maskini. Yaani watu wako. Kwa nini uwe maskini? Mfano, Masika, sisi pale kwetu Busweli tunapokaa, nina mfano wa mtu mmoja anauza miwa kwenye baiskeli, na mimi ni mteja wake wa miwa. Yule baba siku moja nilimuuliza swali, kwa siku unauza shilingi ngapi miwa? Akaniambia kwa siku nauza shilingi 60,000 mpaka 70,000. Na mtaji wako huwa ni shilingi ngapi? 10,000 mpaka 15,000. Anachukua 10,000 na 15,000 na baiskeli yake na kisu, anaenda ananunua miwa sehemu moja huko Kabusungu, anakuja na miwa anaweka pale Busweli Center, anaanza kuimenya na kuuza. Kwa hiyo kwa siku faida yake ni kati ya shilingi 40,000 mpaka 60,000. Alipi kodi huyo? Huyo hata hana kodi ya pango, kwa sababu pango lake ni barabarani na kwenye baiskeli. Alipi ruku ya umeme. Lakini kwa siku anaingiza 40,000 mpaka 50,000 kama faida. Kwa mwezi ana shilingi ngapi? Hana mkopo wala hakatwi NSSF wala PPF. Lakini kuna vijana wapo tu wanakwambia hana kazi. Pale jirani yetu mzee Masika, kuna mtu anauza Mkaa, Veronica ananunua mkaa sana kwake. Yule baba anaweka mkaa magunia, ndani ya siku 3 magunia yameisha. Unakuta amechafuka, lakini ana hela. Lakini vijana wa kanisani kwetu wanataka kuchomekea na kufunga tai kama wahubiri wa Injili. Alafu ukimuuliza unashughulika na nini hapa mjini? Ah, Magoti nini niombea, unajua hapa amenileta hapa. Mimi hapo wangu vipi, ananichekia chekia nafasi bado nipo nini? Unajua bado namtegemea anko, unajua anko sasa ndio nini, yani mambo yote yani ni anko, yani unajua yani anko. Kwa hiyo ninachotaka kusema tufanye kazi. Unajua Pastor Masika, hili kanisa tungelimaliza kama washiriki wote tungeshiriki katika kazi na kuwa waaminifu kwa Mungu wetu, tungelimaliza haraka na mapema sana. Lakini kuna watu ni wavivu. Fainali uzee. Tusimame tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakutukuza sana kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa wema wako na fadhili zako zilizokuu. Asante kwa namna ambavyo unatufundisha. Hata jioni ya leo umetufundisha juu ya kazi na namna wanawake wanavyopaswa kujitambua. Tunachokuomba Mungu, endelea kutufundisha zaidi ya hapa tulipo. Wewe mwenyewe umesema tufanye kazi siku 6 na siku ya 7 ni Sabato. Tunapomaliza Sabato ya leo, tufungulie milango, tufungulie baraka, na chochote utakachokifanya kikawe na mafanikio. Tupatie akili ya kutunza na kuweka akiba. Tupe akili ya kutengeneza faida. Fungua uwezo wetu wa kufikiri, tufanye kuwa bora machoni pako. Bariki kanisa la Kirumba, Mchungaji Yusufu Rutonja kule masomoni tunamweka mikononi mwako, endelea kumbariki sana. Kaimu mchungaji Daudi Masika, endelea kuwa pamoja naye. Viongozi wetu, wazee wa kanisa wabariki. Mungu, ukiona ninastahili kuja tena Kirumba, nilete sawasawa na mapenzi yako. Wiki inayoanza tunajiandaa kwenda Shinyanga kufanya mkutano wako mkubwa pale Shinyanga mjini. Tunaomba hekima, tunaomba busara, tunaomba roho na ujazo wako viwe juu yetu. Yale yote ambayo Mungu unaona yanastahili kuyatoa kwa watu wa Shinyanga, Baba tupatie tukayatoe. Na baadaye tutaenda Arusha. Baba, katika mkutano huo jionekanie wewe mwenyewe. Tukitoka hapo tutaenda Bariadi. Yesu, endelea kututumia kadri upendavyo. Tutazunguka huku na kule katika ratiba ulizotupatia, ndani na hata nje ya nchi ya Tanzania. Baadaye Mungu ukiona inafaa nilete tena Kirumba, ili tuendelee kujifunza kutoka kwako. Neema yako ni kubwa sana, tuandae kwa ajili ya kwenda mbinguni. Ndivyo tunavyokuomba kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki sana watu wa Kirumba. Mungu awatendee mema. Mungu awabariki kila mtakachokifanya. Na Pastor Masika, kutoka moyoni, hiki kibweta huwa na kimisi sana. Ikiwapendeza mnipe hata kawiki kamoja. Jamani, Bwana asifiwe sana. Huwa ninamisi sana hiki kibweta cha Kirumba na ninapenda sana kuhudumu hapa Kirumba. Mungu awabariki wapendwa. Tuzidi kuombeana, tuzidi kutiana moyo, msiache kunionya na kunielekeza. Watu wa Kirumba hapa waga ninasema hapa ni nyumbani. Mama Makoe, wewe ni mama kabisa. Ukiona kijana wako ninaanza kuwa na njia ambazo sio nzuri, niite niambie, wewe mtoto badilika.
Tuombe sana.